Msanii pekee ambaye alikuwa anamiliki akaunti ambayo hajamfollow mtu yoyote kwenye game ya muziki wa Bongo Flava nchini Tanzania au washikaji zake kutokea nje ya East Africa. So ni msanii ambaye alikuwa anamiliki akaunti ambayo hajamfollow mtu yoyote katika ukurasa wake wa Instagram. Sasa siku ya jana, of course, mtu mzima Ali Saleh Kiba of course amefanikiwa kumfollow mtu mmoja tu katika ukurasa wake wa Instagram. Unaweza ukaona kwenye skrini yako, hii ndio official account ya Instagram ya mtu mzima Ali Saleh Kiba ambaye ni mfalme wa muziki Bongo Flava kutokea nchini Tanzania. Na mtu pekee ambaye mtu mzima Ali Saleh Kiba amefanikiwa kumfollow ni producer Kimambo on the beat. Bana, huyu ni producer ambaye alitengeneza ngoma ya So Hot ya mtu mzima Ali Saleh Kiba iliyotoka takriban miezi mitatu iliyopita, lakini pia ikiwa na views zaidi ya milioni 3 katika mtandao wa YouTube, lakini pia ni moja ya chupa ambalo lilipata mapokezi makubwa. Utakumbuka kwamba ngoma So Hot ambayo ilitengenezwa na producer Kimambo on the beat of course iliandika rekodi ya kuwa ngoma ya kwanza hapa barani Afrika kupata streaming zaidi ya 100,000 kupitia mtandao wa Audiomack. Bana, hii ni rekodi ya kipekee ambayo imewekwa na msanii Ali Saleh Kiba, haijawahi kuwekwa na msanii yoyote hapa barani Afrika. Bana, ukizungumzia miongoni mwa wasanii ambao ngoma zao zimekuwa zikiuza sana kwenye platform zote za kuuzia mziki duniani ni pamoja na mtu mzima Ali Saleh Kiba. Amekuwa sio mtu wa kupiga views wengi katika mtandao wa YouTube, lakini ukija kwenye swala nzima la kuuza mziki wake kule iTunes, Spotify, Apple Music, Deezer, Mkito, Boomplay, ni miongoni mwa msanii ambaye kiukweli swala nzima la mauzo amekuwa akifanya poa sana katika nyimbo zake, au sio? Sasa mtu mzima Ali Saleh Kiba kama anavyokuambia amemfollow producer Kimambo on the beat, au sio? Na hajamfollow mtu yoyote, hata meneja wake Aiden hajamfollow, speak about mdogo wake Abdu Kiba, msanii Kituga Tommyflavour na watu wengine ambao amekuwa akifanya nao kazi kila siku, hajamfollow mtu yoyote isipokuwa tu producer Kimambo on the beat. Sasa mlembo Kelma Story kutokea nchini Tanzania, baada ya mtu mzima Ali Saleh Kiba kuweza kumfollow producer Kimambo on the beat kupitia page yake ya Kelma Story kule Instagram. Of course mtu mzima Kelma Story bana aliambatanisha na caption moja inayosomeka mtu mzima Alikiba huwa hana tabia kuweza kumfollow mtu yoyote. Akamwambia kwamba producer Kimambo, tunaomba utuambie kwamba kuna nini kinachoendelea kati yako na mtu mzima Ali Saleh Kiba, kwa sababu kakufollow wewe tu na hajamfollow mtu yoyote. Bana, kwa moja mchongo ambao of course nimepenyezewa na baadhi ya mashabiki kutokea pale Kingsmusic Records, bana, wanadai ya kwamba mwaka huu 2020 before mwaka hujaisha, mtu mzima Ali Saleh Kiba of course alipangilia kuachia chupa zake mbili, na ngoma ya kwanza tayari kaisha release inayokwenda kwa jina la Mediocre, moja ya chupa ambalo mpaka this time ninavyokuambia linasimama nafasi ya pili kwenye trending tab ya nchini Tanzania, ikiwa ina siku 5 tangu ilipoachia official mnamo Septemba 24, ikiwa ni siku ya Alhamis, au sio? Lakini pia ni chupa ambalo mpaka this time lina views zaidi ya milioni 1.5 katika mtandao wa YouTube. So ni moja ya chupa ambalo kiukweli limepata mapokezi makubwa sana, huenda within one week likafikisha watazamaji zaidi ya milioni 2 katika mtandao wa YouTube. Lakini pia kule Audiomack, iTunes, Spotify, Mkito, Boomplay, chupa hili linafanya poa sana. Lakini pia chupa hili limeingia mpaka kwenye list ya ngoma 10 ambazo zinafanya poa kwa mwezi huu wa 9, kwa mujibu wa mtandao wa African Music Promotion, ambapo wametaja chupa Mediocre mtu mzima Ali Saleh Kiba inasimama nafasi ya 6 katika listi hiyo, humo ndani wakiwemo wakali kama kuna Davido all the way from Lagos nchini Nigeria, lakini pia kuna msanii kama Wizkid akitamba na ngoma yake ya No Stress, lakini pia kuna Cassper Nyovest all the way from South Africa, lakini pia kuna MrEazi, kuna Buffalo, lakini pia kuna Sarkodie. Bana, hiyo ni list ambayo imeshiba miamba kibao kutoka hapa barani Afrika, lakini ni wale ambao wameachia ngoma kali kwa mwezi huu wa 9. Na imagine ngoma ya Kiba imetoka tu ni siku 5 tu tangu ilipoachiwa official, lakini tayari imeshaingia kwenye list ya mitandao mikubwa ambayo of course imekuwa ikihusika katika swala nzima la kupromote kazi za wasanii hapa barani Afrika.
Hasa kwa wale mashabiki wa mtu mzima Ali Saleh Kiba bana, kaeni mkao wa kula, kwa sababu this time mtu mzima Alikiba of course ameamua kuja kusimama kwenye nafasi yake ile ya uking, kwa sababu kuna time ambapo Ali design fulani kama alikuwa amepoa fulani, design fulani hivi, na mambo yalikuwa ni mengi sana kwenye platform nyingi nyingi. Speak about hasa Instagram kule, mambo yalikuwa ni mengi kwenye peji za udaku, wakimwambia Ali design fulani kama kapoa, design fulani kama hana maajabu, lakini ni time ambapo Ali yeye alikuwa anaangalia kwamba ni kitu gani ambacho mimi nije nacho kwenye game ya muziki wa Bongo Flava ambacho kitanirudisha kwenye nafasi yangu, kwa sababu mpaka this time ninavyokuambia, tangu chupa la Mediocre lilipotoka bana, story kubwa imekuwa ni mtu mzima Ali Saleh Kiba tu ndo ukipita kwenye social network amekuwa anazungumziwa sana mtu mzima Alikiba, lakini pia ukizungumzia chupa ambazo of course this time zina bang sana kitaani ni pamoja na ngoma Mediocre mtu mzima Ali Saleh Kiba ambaye ni mfalme wa muziki wa Bongo Flava kutoka nchini Tanzania. Bana, kwa wale mashabiki wote mtu mzima Alikiba, lakini pia wale ambao mnapenda mziki mzuri kutoka kuna industry ya muziki wa Bongo Flava, bana, inasemekana mtu mzima Alikiba huenda akaachia kazi nyingine mpya very soon, na hiyo kazi itakuja kufunga mwaka huu wa 2020, kwa sababu kuna moja ya shabiki ambaye anafahamika kwa jina la Shishi, bana, akipiga story na Bingo Online TV alifunguka na kuweka wazi kwamba kwa mwaka huu Alikiba amearrange kuachia kazi zingine mbili, na kazi ya kwanza tayari ndo Mediocre imeshaingia mjini, lakini pia kuna kazi nyingine ambayo Ali huenda akaja kurelease ambayo itakuwa ni ngoma ya kufungia mwaka wa huu wa 2020, na huenda mtu mzima Alikiba kamefanya kazi hiyo kwa producer Kimambo on the beat, na ndio maana amefanikiwa kumfollow producer Kimambo na hajamfollow producer yoyote. So huenda kukaa kuna ujio wa kazi nyingine mpya kutoka kwa mtu mzima Ali Saleh Kiba ambayo itakuwa imepikwa kwenye mikono ya producer Kimambo on the beat. Bana, una mtazamo gani kuhusiana na moto huu wa mtu mzima Ali Saleh Kiba ambaye amerudi nao kwa mwaka huu wa 2020? Bana, niachie maoni yako hapa chini, I mean comment yako katika sehemu ya comment section. Gonga like kwenye video, lakini pia endelea kushare kazi zetu uwezavyo. Langu jina naitwa Christboy_TZ. Unaweza kunifollow kwenye kurasa zangu za social network, I mean Facebook, Instagram au Twitter, lakini pia usisahau kutufollow kwa jina la Bongo Media 1. Bana, bye bye, see you next time.